Ni wachache maeneo mengi, lakini katika shida wameanza kuibuka. Kwa hiyo kutokana na huo ugomvi uliopo sasa hivi, wafugaji na wakulima wamekuwa wakipigana. Mungu saidia, kama mvua ni ya kutosha, vurugu iko kidogo. Mvua ikishapungua tu, labda tu watu waandishi wasiandike, lakini vurugu zipo. Kitu kingine ambacho lazima tujue sasa hivi tunavyozungumza, kuna malumbano, mapigano na hata uondoaji wa watu katika maeneo ya uhifadhi, isiwe tu kwenye hifadhi za taifa, hata kwenye uhifadhi wa misitu. Kule Tabora tumeona mengi sana, nyumba za watu zimechomwa, watoto wanaungua huko ndani. Lakini mimi nataka mwishoni tuzungumze, hivi ni elimu ya aina gani wanapata hawa askari ambaye anajisikia vizuri kuchoma nyumba na mtoto wa watu yuko ndani? Yaani huyo mtu ni Mtanzania kweli? Mimi huwa najiuliza, mbona Watanzania tunaheshimika kama watu wema? Kwa hiyo lazima tujue fundamental trainings tunazopata, attitudes, skills tunazowapa hawa watu kwenye vyuo vyetu na hizi vyuo vya uhifadhi ni za aina gani? Lakini kutokana na muda naomba niende kidogo. Sasa kutokana na vurugu zote mnazoona, land tenure is insecure, wanavijiji wananyang'anywa kwa sababu ardhi zao zinamilikiwa kimila. Sasa hivi tumekuja na mwarobaini kuzihaulisha ardhi zetu, land titling. Sasa mimi nauliza, hivi inatatua tatizo au ndio inaongeza tatizo hasa ya usalama wa milki? Ukienda vijijini watu wanaambia bana, ukishapata title bana utachukua mkopo. Yaani wewe bana mambo yako ya mtaji sio tatizo tena. Lakini tafiti nyingi sana zinaonyesha kwamba title hasa huko vijijini, hiyo hatimiliki yako haisaidii sana. Benki inaangalia una biashara inayoweza kutumika kama dhamana. Na mimi juzi nikajaribu, nikamwambia bana, na shamba mahali naweza kupata mkopo. Una nyumba huko? Sina. Nikatembea. Lakini pia tuangalie kwamba watu wengi sana wanaopewa hii elimu au hizi kazi za kuhaulisha ardhi zao hawaelimishi ya kutosha. Mimi nimepata fursa ya kukaa India kwa wiki mbili, nilikuwa na Harvard University Fellowship. Tumeangalia India, huwezi chukua ardhi ya mtu. Kwa mfano Tamil Nadu, utakopa lakini uchukue ardhi. It's a last resort, serikali hairuhusu. Ukienda Latin America pia wameweka safeguards. Mpaka watu wa Mkurabita wanajua, way back in 2013 wanazungumza hivi. Sisi huku mabenki yamesha, akina Shivji wanajua na Tenga, wameshanyofoa zile safeguards zote. Sasa hizi hata mama haulizwi. Baba ukishachukua mkopo hujalipa, asubuhi mama anaamka, unaambiwa mtoke. Nini? Baba kashaweka rehani. Mimi sijui. Utajua mwenyewe. Sasa these are issues ambazo lazima watafiti wazijue. Kule Arusha sasa hivi unakuta nyumba nasema hii nyumba iko chini ya benki fulani, naomba nisitaje. Sasa lazima tu hao watu wana hiyo elimu. Kwa hiyo watu wanapoteza. Na mimi na Mbunda tuliwahi kuandika chapter moja imetoka, tunaita Contested Meanings of Land and Livelihoods in Tanzania. Tumeanalyze sana. Kwa watu ardhi sio mtaji. Kuna wale wenzetu wa mainstream economics wanasema ardhi ni mtaji. Lakini ardhi ni maisha. Ukisoma maandiko ya kina Tenga, Rwegasira, Shivji, ardhi ndio sababu ya watu kupambania uhuru wao, na ndio maana mpaka leo tunapambana. Kwa hiyo ni unauza utu. Kwa hiyo tunachoona sasa hivi, hizi title ndio imerahisisha wenye pesa zao ku-accumulate, kuchukua ardhi za kutosha, na mifano ni mingi. Na sasa hivi sasa tunaenda mwelekeo wa Ulaya na magharibi na nchi za magharibi kwamba ardhi na nyumba sasa zitakuwa zinamilikiwa na banks, kwa sababu kila inayodondoka hujalipa inaenda bank. Kwa hiyo very soon tutakuwa tunachukua mortgage na nyumba zitakuwa kwa banks, na hata wanawake wanakosa. Sasa wengine mnasema tunazungumza tu, lakini hata statistics ziko hapa. Hii ni huko Babati huko, na haya mambo pia ni culture. Kwa watu wa Iraq mpaka sasa hivi bado ni ngumu sana, watu bado hawajazinduka.
Ardhi ni ya baba tu. Kwa hata ungesema titling inawafavor wanawake, sio kila mahali. Kwa hiyo unaona hapo, ukiangalia hiyo kijiji cha Manaka kwa mfano, wanaume wamechukua 2,300, wanawake wamepata 300 tu. Hata wangeandikishwa baba na mama, bado watu jamaa wanagoma. Kwa hiyo lazima tuangalie kwamba sio kila kitu tunachosema ni hivyo. Sasa niende kwa haraka haraka. Kwenye kilimo tunazungumzia sana ardhi ni kwa kuzalisha na nini, lakini lazima tuangalie, lazima tuelewe siasa uchumi. Yaani lazima tuangalie kwamba haya yote yanayofanyika yana mrengo wake. Ndio maana kila mtu sasa hivi anasema hao wakulima wadogo.